Mada yetu ya leo ilikuwa kwa kiasi kikubwa ni mada ya kujadiliana, lakini kwa sababu ya muda kwamba umekwenda sana kwa hayo yaliyojitokeza, ule muda ambao tungeweza kuupata wa kujadili kwa undani baadhi ya mambo yetu kidogo utakuwa umekuwa mfinyu. Kwa hiyo mimi nitajibana kwenye kuzungumza, nitazungumza muda mfupi ili huo muda mfupi mwingine uliobaki tujaribu kujadili. Mada yangu ya leo haitokuwa na tofauti sana na mada tuliyotoa Chanika, japokuwa tutajikita katika upande mwingine au katika kipengele kingine. Imekuwa ni kawaida ndugu zangu katika imani, Waislamu wanapokuwa kwenye ibada ya ndoa, watu kupewa nasaha, lakini nasaha wanazopewa mara nyingi, hasa siku zilizopita, sasa hivi kidogo kuna mabadiliko, ilikuwa nasaha zinahusu mahimizo ya dini katika swala zima la kuoa. Kuta zinatajwa hadithi za Mtume zile, ya maashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fankihu alayama minkum na kuendelea, fankihu ma taba lakum. Yani watu wanahimizwa kuoa kwenye shughuli ya ndoa. Sasa kama tunawahimiza watu kuoa kwenye shughuli ya ndoa, na hawa wanaooana tunawaambia nini? Kwa utakuta watu wanakuja kuoana, lakini bado wanapewa nasaha za kuhimizwa kuoa. Wakati ukiangalia tatizo kubwa tulilokuwa nalo sio swala la kuoa au kuolewa. Alhamdulillah, Waislamu wanaoana, lakini tatizo tulilokuwa nalo ni maisha ndani ya ndoa na sio kuoana. Sababu kuoana watu wanaoana. Kabla mwezi wa Ramadhani huu tumeshuhudia ndoa nyingi sana, mpaka kuna baadhi ya watu wanazipa jina baya, lakini si sahihi ndoa za Kiislamu kuzipa jina kama hilo. Watu wanaoana, na ukiona watu wamevuruga huko nyuma alafu inakaribia Ramadhani wanahangaika kuoana, hii ni dalili kwamba hawa watu wana imani. Kwa hiyo cha kufanyika ni kuwapa moyo na kuwapa nasaha ili hizo ndoa ziendelee na sio kuzipa majina ambayo si sahihi. Kwa hiyo kuoana kupo, watu wanaoana, lakini matatizo yetu ni maisha ndani ya ndoa. Na hata ukiangalia muhadhara wetu wa Chanika ulitupa picha fulani kwamba tuna matatizo kwenye ndoa zetu, na matatizo yanatofautiana. Kwengine matatizo ni makubwa, kwengine kidogo yana nafuu, lakini kwa ujumla tuna matatizo kwenye ndoa zetu. Matatizo haya kwanza yanasababishwa na nini, na matatizo haya yataondoka vipi? Tukiangalia vyanzo vya matatizo haya, vyanzo ni vingi sana, lakini chanzo kikuu cha matatizo haya ni pale mwanzo kabisa tunapoanza mchakato wa kuoa au kuoana. Ule mchakato ule, pale ndipo panapopatikana kosa la kwanza kubwa sana linalopelekea ndoa zetu kukosa utulivu na kupoteza mwelekeo mapema, au kuzisababisha ndoa zikawa na matatizo mengi na makubwa. Katika swala la vigezo, vigezo tunavyoviangalia katika swala la kuoa ama kuolewa, hapa ndipo panapokuja matatizo makubwa, au tatizo la kwanza linaanzia hapa. Hadithi maarufu sana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ilitaja Vigezo watu wanavyoviangalia katika suala zima la ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anaeleza vigezo watu wanavyoviangalia, halafu anawaelekeza Waislamu ni kigezo gani katika hivi wao wakiangalie, tofauti na baadhi ya watu wanavyotafsiri hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo makuu manne. Yani katika vigezo watu wanavyoviangalia kuna hivi vinne ndivyo watu wanavyoviangalia. Yani kila mmoja anachagua anachokihitaji katika kuoa katika vigezo vinne hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavitaja, mimi nitavitaja sio lazima kwa mpangilio, lakini Mtume katika alivyovitaja alitaja uzuri. Wanaume wanapotafuta wake wa kuoa, baadhi yao wanaangalia uzuri wa mwanamke aliyokuwa nao, uzuri wa sura. Wenyewe wana sifa zao, wana vipimo vyao, hivyo ndio vinavyoangaliwa. Lakini wanaume wengine wanaangalia mali, kwamba huyu mwanamke ninayemuoa ana mali, kwa sababu bwana, ukioa mwanamke mwenye mali hakuna shida, hupati tabu, mwanamke atakusaidia. Sio unaoa mwanamke kwao maskini, yeye mwenyewe maskini, wewe mwenyewe maskini, afu unaoa maskini mwenzako, mnakuja kuendeleza umaskini. Kwa hiyo kuna watu wanaangalia mali, anatafuta, anahangaika, tafuta mwanamke mfanya biashara ndio anaoa. Kuna wengine wanaangalia familia, au kama ilivyotajwa wanaangalia fahari au wanaangalia cheo. Hii ni sifa moja ambayo ina majina tofauti tofauti. Wanaangalia hasab. Hasab ni kile cheo cha mwanamke ambacho mara nyingi inatokana na familia yake, kwamba unamuoa mwanamke ana nafasi gani kwenye jamii, familia yake ikoje. Sio upande wa dini, familia yake ikoje kwenye jamii, ni katika familia kubwa, familia maarufu, familia zenye uongozi kwenye jamii. Kwa sababu mtu anakuambia bwana, ukioa mwanamke mke wa mtoto wa waziri, basi mambo yako yanakuwa mazuri mazuri, yani mambo kila au unaoa mwanamke ambaye kwenye familia yao ni zile zinazotajwa kwenye mji fulani, yani familia fulani ndio wenyewe. Kwa hiyo unaenda kuoa pale, sema ukioa hapo maana yake na wewe unawe tayari ushakuwa mfalme wa eneo hilo. Hii nayo ni moja katika sifa ambazo watu wanaziangalia. Mtume anazitaja. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna wengine wanaangalia dini. Kwa hiyo kila mmoja ana ya kwake anayoiangalia. Wengine wanaangalia dini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maagizo, anasema, anawaambia Waislamu wanaume, fadhfar bidhati dini tarbat yadak. Kwenye hadithi hiyo hiyo Mtume anamalizia anasema fadhfar bidhati dini tarbat yadak, chagua mwanamke mwenye dini. Katika hawa waliotajwa wenye sifa hizi, wewe Muislamu chagua mwenye dini, na ukimpata mwenye dini basi mikono yako imefanikiwa. Ukimkosa mwenye dini basi mikono yako imeshika michanga. Kipengele hiki cha mwisho hiki wanaochona kitafsiri tafsiri tofauti tofauti, lakini zote zinapelekea sehemu moja, kwa maana ukimpata mwanamke mwenye dini basi wewe umenufaika. Ukimkosa mwanamke mwenye dini wewe umekula hasara. Upande wa wanawake, kwa sababu wanawake wana usaidizi wa mawalii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasemesha mawalii wa wanawake katika swala la kuchagua. Anarudi kwenye kipengele kile kile, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu, mtakapojiwa na mtu ambaye dini yake na tabia zake zinawaridhisha, basi huyo ndiyo muozesheni. Kwa sababu upande wa wanawake nako kuna vigezo vingine.
Pamoja na hivi vilivyotajwa na Mtume, wanawake wanaangalia mali, wanawake wanaangalia uzuri, wanawake wanaangalia nafasi, wanawake wengine wanaangalia dini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia wazazi wanaowasimamia hawa wanawake, atakapowajia mwenye dini na tabia muozesheni. Kipengele hiki ndicho kinachowatesa wanawake sasa hivi kwenye ndoa zao. Wanaume nao wanateseka, lakini mateso ya wanaume tunasema siku zote sio makali kuliko mateso ya wanawake, kwa sababu mwanamme akiona amezidiwa anatoa talaka, lakini mwanamke hata akizidiwa yeye ndo anatakiwa apewe talaka. Sasa kuna watu wengine pamoja na tabia mbaya alizokuwa nazo, afa anamwambia mimi sijui kuacha, mimi najua kuoa. Sasa watu wanapata tabu, watu wanahangaika, majumba yamekuwa jahannam. Kuna wanasaikolojia mambo ya ndoa haya wanasema kwenye ndoa nyingi kuna talaka zilizojificha. Ndoa nyingi, na bahati mbaya hata ndani ya Waislamu ziko talaka nyingi zilizojificha. Yaani watu wanaishi kwenye ndoa, lakini kumbe humo ndani wamepeana talaka. Sio kupeana kwamba mwanamume kamtamkia mwanamke, lakini wanavyoishi ni kama vile watu ambao tayari wameshaachana. Leo hii kuna wanawake na wanaume wa Kiislamu, mume analala chumba chake, mwanamke analala chumba chake. Sasa hii ni talaka, si talaka? Lakini talaka ambayo haijatangazwa ni talaka iliyojificha. Mwanamume yani hataki kutoa talaka, mwanamke amehangaika mpaka amechoka, anaamua kwenda kulala na watoto wake. Kwa hiyo watu wakitoka nje wanaonekana kwamba ni mume na mke, lakini wakiingia ndani ya nyumba yao kila mmoja ana chumba chake, na wengine wanakubaliana kabisa kwamba sasa bana, tulee watoto wetu, wewe chumba chako, mimi chumba changu, kila mmoja asimfuatilie mwenzake. Bahati mbaya haya mambo yalikuwa yapo kwa wasiokuwa Waislamu. Kila mmoja anatoka na zake, wakirudi usiku wafanyakazi ndio wamepika chakula, mume akija yeye akitangulia anachukua chakula chake anakula, anaingia chumbani kwake anafunga mlango, hata hataki kujua mke wake yuko wapi au atarudi saa ngapi. Haya mambo kwa Waislamu nao pia yapo. Na ukiangalia tatizo ni nini? Tatizo ni pale mwanzo tulipooana, tuliangaliana vitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba tuangalie dini, sio kwamba Mtume alipuuza vigezo vingine. Hivi vigezo vingine havijapuuzwa, lakini sio vigezo vinavyoamua, kwa sababu ukivifanya hivyo ndivyo vinavyoamua, matatizo yake ni makubwa zaidi kuliko maslahi yake. Kwa sababu ukimuoa mwanamke kwa uzuri wake, jua kwamba huo uzuri sio wewe tu uliouona, na sio kwamba ukimuoa wewe tu atabadilika atakuwa mbaya. Bado ataendelea na uzuri wake na ataonekana, na kuna watu watakaomuona nao watautaka huo uzuri na wala hawatojali ndoa yako. Sasa mwanamke huyu atajizuiaje na hawa watu wapumbavu wa huko nje? Ni pale atakapokuwa na dini. Akiwa hana dini, hana kitu, hana kinga. Ukimwoa mwanamke mwenye pesa, si ni wewe tu kwamba ndiye ambaye unahitaji pesa. Wako watu wengine wanazitamani hizo pesa na wana ushawishi wa kuzitafuta hizo hela, na mkeo ataingia kwenye vishawishi hivyo, kwa sababu atatoka, yeye si mfanyabiashara, na wewe umemtaka mfanyabiashara, atatoka, atakwenda kufanya biashara zake, atakutana na wafanyabiashara wenzake, na wao watatamani wakusanye pesa zake yule mkeo na pesa zao wao, wataanza vishawishi vyao. Kitu gani kitamfanya mkeo ajizuie, asikubali au asishawishike na hivyo vishawishi? Ni pale atakapokuwa na dini. Kama hana dini, Mtu pesa hatosheki. Mkeo ana pesa lakini anaweza akakutana na mtu mwenye pesa zaidi. Na kuna wanaume ni wenda wazimu. Mkeo si mfanya biashara, atakwenda kwa huko anakofungasha mzigo wake, atakwenda na milioni zake 20, anataka mzigo, atapewa mzigo milioni 100. Alafu ataambiwa utalipa tu, sio na wasiwasi, utalipa tu kidogo kidogo. Hebu niambie, mkeo anaweza kujizuiaje na mtu huyo kama hana dini? Dini ndiyo kinga. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuchague wenye dini. Ukibahatika ana dini alafu ana pesa, alhamdulillah. Ukibahatika ana dini alafu ni mzuri, alhamdulillah. Ukimpata kwamba ni mtu mwenye nasabu kubwa alafu ana dini, alhamdulillah. Kwa sababu haya yote madhara ya hivi vitu vilivyotajwa yatavunjwa vunjwa na dini. Wako watu wameoa wanawake wanaotoka kwenye familia kubwa, wameshindwa kuishi nao kwa sababu mwanamume alifikia wakati anajihisi ndani ya nyumba yake ameshakuwa mtumwa. Kwa sababu wewe unatafuta mwanamke wa level ya juu, wewe mwenyewe level yako ya chini. Sasa ukikaa unakaa na mtu wa level ya juu na ile level yake hawezi kuiondosha kama hana dini. Akiwa na dini, level yake ile ataiondosha, atasema mimi ni mke, nimeolewa, niko chini ya mume wangu. Kama hana dini hawezi kukubali kuwa chini yako. Yesi mkubwa, babake waziri, atakuwaje chini yako? Lakini atakuwa chini yako akiwa na dini. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati din, chagueni wanawake wenye dini. Na kinyume chake hivyo hivyo. Kuna wanawake wanaolewa na watu ambao wana maisha yao. So watu wanatafuta watu wenye maisha. Ameolewa na katibu mkuu wa wizara gani sijui. Lakini mwanamke kwao anakotoka hata baskeli hawana. Hivi huyu mume kama hana tabia, kama hana dini, atamuheshimu vipi mwanamke huyu? Ndio utakuta leo hii kuna kesi za wanawake nyumbani kwake mume wake anakuja na wanawake wengine kwa sababu kamdharau mkewe. Na pengine kwa nini anamdharau? Anamdharau kwa sababu ya hali yake ya kijamii. Lakini kwa nini amefikia kumdharau? Kwa sababu huyu mwanamume hana dini. Huyu mwanamume angekuwa na dini asingeweza kumdharau mkewe. Sasa hili ni tatizo la kwanza linaloleta matatizo kwenye ndoa zetu. Na sasa hivi tatizo limekuwa kubwa zaidi. Ingekuwa ni watoto wa kike tu wanaoangalia vigezo hivyo, lakini wazazi wamekaa sawasawa, pengine watoto hawa wangeweza kurekebishwa na wazazi wao. Lakini wazazi wenyewe ndio hao, swali la kwanza analoulizwa mume, anaulizwa unafanya kazi wapi? Una rasilimali gani? Anaangaliwa hata siku anavyokuja kuja kuleta barua, washenga wake wanakujaje, zawadi gani zinaletwa. Mimi nakumbuka niliwahi kushiriki kupeleka posa sehemu, zile zawadi tu zilizopelekwa ilikuwa zaidi ya milioni 2. Hapo bado hawajatajua mahari. Hivi ndivyo wanavyotaka wazazi wetu. Sasa akija mtu wa namna hii, wazazi hawaangalii tena ana tabia, hana tabia, ana dini, hana dini. Watu wanampeleka kwa sababu wanajua huyu ndio mume, huyu ndio mume, sio utaka kuolewa na nani wewe? So utuone sisi maisha yetu, sisi wenyewe maskini, uanze kuleta tena mtu maskini. Kesho wanakuja kutukanwa, yule binti anatukanwa, baba yake anatukanwa, mama yake anatukanwa, ukoo mzima unatukanwa kwa sababu kaolewa na mtu hana dini. Hapa ndio kwenye kosa letu la kwanza. Ndoa zinapoteza mwelekeo, ndoa zinakuwa jahannam kwa wanandoa, Kwa sababu ya kigezo cha dini kupuuzwa, maelekezo ya Mtume yanapuuzwa, na tumeshaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mtutahadhari, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrih an tusibahum fitna au adhabun alim, na watahadhari wale watu ambao wanakhalifu maelekezo ya Mtume, wanakhalifu amri za Mtume, wasije wakapatwa na fitna au wakapatwa na adhabu kali. Lakini pia Mtume alipozungumzia swala la mtoto wa kike, alipowaambia wazazi, mkijiwa na mtu ambaye dini yake na tabia zake zinaridhisha, muozesheni. Mtume aliendelea akasema, msipofanya hivyo itakuwa fitna na ufisadi mkubwa katika dunia. Na ndio hizi fitna tunazoziona na ufisadi mkubwa unaotokea kwenye maisha yetu kwa sababu ya watu kupuuzia kigezo hiki. Kwenye hii hadithi hii inayozungumzia dini, naomba nirekebishe kitu kidogo. Kuna baadhi ya watu wanavyoitafsiri dini, wanatafsiri kwa baadhi ya vitu ambavyo sio halisi kwamba hivi ndio dini. Na Mtume katoa ishara moja nzuri sana ya kutufahamisha dini ni nini. Kuna watu anapotafuta mke wa kuoa anatafuta mwanamke aliyehifadhi Qur'ani, akijua kwamba kuhifadhi Qur'ani ndio dini. Kuna wazazi wengine anahangaika binti yake aolewe na mwalimu wa madrasa au imamu wa msikiti au shekhe katika mashekhe, akijua kwamba hawa watu elimu yao ya dini waliokuwa nayo ndiyo dini. Huu ni ufahamu usiokuwa sahihi, na huu pia umeshawapa watu wengi matatizo. Jamani, kuna elimu ya dini alafu kuna dini, ni vitu vile tofauti. Mtu anaweza akawa na elimu nyingi mno kuliko watu wote, lakini akawa ndio sifuri kwenye dini. Na akapatikana mtu elimu yake ndogo sana tu ya kutekeleza ibada zake za msingi, swala, swaumu na nini, lakini akawa ana dini kuliko mashehe. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akaiunganisha dini na tabia. Si tunaelewana? Palipo na dini, ishara ya dini utaiona kwenye tabia. Palipo na dini lazima tabia itakuwepo. Sasa wewe usipate tabu, wewe angalia tabia za mtu, ulizia tabia zake mtu anavyoishi huko anakotoka. Ukizijua tabia zake utajua dini yake. Ndio maana Mtume hata hadithi yenyewe riwaya zimekuja tofauti. Kuna sehemu nyingine Mtume katanguliza dini juu ya tabia, kuna riwaya nyingine katanguliza tabia juu ya dini. Kwa hiyo tuwe makini katika kuiangalia hiyo dini. Usihisi tu mwalimu wa madrasa ndio ana dini kwa sababu ana uwezo wa kufundisha Qur'ani. Wako, sisemi kwamba walimu wa madrasa hawana dini jamani. Nazungumzia tusije tukadanganywa na ualimu wa madrasa, tusije tukadanganywa na ushehe na kwamba huyu shekhe anatoa mihadhara kila sehemu. Wallahi kuna watu wanatoa mihadhara, wanatoa darsa, lakini hawana dini. Hili lazima mlijue. Lakini sasa utajuaje dini? Dini inafichika kwenye tabia. Na katika upande wa wanaume kuna maneno ambayo wengine wanayanasibisha na Mtume, lakini wanawachuoni wataalamu wa mambo ya hadithi wanasema hayakuswihi kwamba ni maneno ya Mtume, lakini maneno yanayokubalika. Anasema iyyakum wa khudharaa ad-diman, tahadharini na kijani cha kinyesi, kijani kilichoota juu ya kinyesi. Unaweza ukapita sehemu Ukaona mazao, ukaona majani kama hivi yameota mishamiri yako kijani mazuri kabisa, kumbe chini yamewekewa mbolea ya mavi ya ng'ombe. Haya maneno ni maneno muhimu sana, hata kama sio ya Mtume, maneno muhimu sana ambayo yanafaa tuyaweke mbele ya macho yetu pale tunapotafutana. Mwanamke ayahifadhi maneno haya, mwanamume ayahifadhi maneno haya. Kijani ni ule ustawi, ni zile sifa unazozitafuta wewe. Unaweza ukazikuta sifa zote na zaidi ya zile unazozifikiria, ukaona hapa nimepata, kumbe sifa zenyewe zimeota juu ya kinyesi cha mavi ya ng'ombe. Na siku hizi mbolea kuna mavi ya nguruwe pia watu wanaweka. Afadhali ingekuwa mavi ya ng'ombe tu, unaweza kukuta yameota kwenye kinyesi cha mavi ya nguruwe. Haya maneno yanatupa tahadhari kubwa sana katika swala la kuchaguana, yanarudi kule kule. Naomba nitoke hapa pa kuchaguana ambalo tumesema ni kosa la kwanza. Tunapoingia kwenye ndoa, kuna aya inasomwa sana. Kuna aya inasomwa sana na maneno yake yamekuwa mdomoni mwa watu. Kuna maneno mawili tu katika hii aya muhimu sana ambayo wanandoa wote wanayajua. Allah anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapa kwenye mawaddatan wa rahma, watu wote wanajua mawadda wa rahma. Lakini hii aya ukiangalia tokea mwanzo unakutana na mambo ya maajabu. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja alama nyingi sana zinazomtambulisha yeye, lakini alama alizozitaja ni alama ya madude makubwa makubwa, mbingu na ardhi na vilivyomo, yani vitu vingi vizito vizito vimetajwa kwamba ni alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na katika alama hizo ni vile kutuumbia sisi wanawake na wanawake kuumbiwa wanaume, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana. Moja katika alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni kitendo cha Allah kutuumba wanawake, kutuumba wanaume na wanawake. Wanawake wameumbiwa wanaume, wanaume wameumbiwa wanawake. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili alifanye ni moja katika alama za kutambulika yeye? Unajua kwamba si jambo la mzaha, ni jambo zito. Sasa alafu litaskunu. Sasa sakina hii inapatikanaje? Ili mtulizane, wanaume mtulizane kwa wanawake na wanawake mtulizane kwa wanaume. Kwenye aya nyingine inayotafsiri aya hii ni pale Mwenyezi Mungu aliposema, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, nyinyi wao ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Mtu anapovaa ndipo anakuwa na utulivu, si ndio? Hivi mtu aje hapa hajavaa nguo atakuwa na utulivu? Anko mtu amekaa hapa hana nguo anakuwaje mtulivu? Anayevaa ndio anakuwa mtulivu, anakaa anajiamini, ana nini. Ukivaa nguo tu ambayo umevaa lakini imechanika, huwezi kuwa mtulivu. Kutwa utakuwa unajikaeka vizuri, sije watu wakawa wanaona. Sasa Allah anasema hunna libasul lakum, hao wanawake ni vazi kwenu, mkivaa vazi la wanawake ndio mtakuwa na utulivu. Wa antum libasul lahunna, na nyinyi ni vazi kwao. Wanawake wakilivaa vazi hilo nao watakuwa watulivu. Hii ndio inatafsiri ile litaskunu ilaiha. Kuna watu wengine wanahisi ni wanaume tu ndio wanaopata utulivu kwa wanawake kwa sababu ya aya jinsi ilivyokuja, lakini na wanawake pia wanapata utulivu kwa wanaume. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walahunna mithlu alladhi alaihinna bilma'ruf, wanawake wana haki kama ambavyo na wao wana wajibu wa kufanya wema. Kwa hiyo kwa wanaume utoke wema kwenda kwa wanawake, na kwa wanawake utoke wema kuja kwa wanaume, ili utulivu uweze kupatikana. Hapa kinachotafutwa ni utulivu. Utulivu huu unapatikanaje?
Utulivu huu unapatikana kwenye ndoa yakipatikana mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuoneana huruma. Kwa sababu ya umuhimu wa vitu viwili hivi, Allah hakutuachia sisi wenyewe tuvitafute kwenye ndoa. Allah katuwekea. Yaani watu mkioana tu tayari Allah subhanahu wa ta'ala anawawekea mapenzi na kuoneana huruma. Sasa nyinyi wenyewe ndio mtayavuruga ama mtayalea. Na ndio maana watu wanapooana, hata kama hawajawahi kuonana, lakini kila mmoja anamisi mwenzake. Sasa unamisi, mlionana wapi? Wewe mjua? Wewe umeambiwa tu jina na familia yake na baadhi ya sifa zake, ukasema huyo mimi ananifaa. Na yeye naye kaambiwa kuna mtu huko anasema anataka kukuoa. Ni nani huyo? Ni fulani, mtoto wa fulani. Ana sifa gani? Ana sifa hii na hii. Mke naye akakubali, mimi ananifaa. Sawa? Hawajaonana, hawajuani. Mume anamwambia basi kaka yangu ambaye yuko huko mimi namwakilisha, aniwakilishe mimi, aniolee. Ndoa ikifungwa tu, mke kule anamisi mume na mume anamisi mke. Mmeonana lini mpaka mnamisiana? Ni ile wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ndoa ikipita tu anaweka mapenzi na kuoneana huruma. Allahu Akbar. Sasa hapa kazi kubwa waliokuwa nayo wanandoa, na ndio hiki kitu ambacho kinatutesa. Kazi kubwa waliokuwa nayo wanandoa ni kuyalea haya mapenzi yaliyowekwa na Allah ili yaweze kustawi ndani ya nyumba zetu, kwa sababu haya ni machanga bado, japokuwa yana nguvu sana, kwa sababu ndio yamewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yanahitajika kuimarishwa na sio kuvunjwa vunjwa. Sasa wanandoa wengi hata kama wamechaguana wenyewe wakaamini kwamba wamechaguana, mapenzi haya yasipopaliliwa, yasipoimarishwa, mwisho wa siku ndoa zitakosa mwelekeo, kwa sababu ndoa zinawekwa na mapenzi. Haya mambo mengine yote ni visaidizi tu, lakini mapenzi ndiyo msingi wa ndoa. Kwenye muhadhara wetu wa Chanika, mnakumbuka tulizungumza kwamba wanandoa wamekuwa binafsi sana, wanajiangalia wao, wanasahau kwamba wao wana watoto. Hili ni jambo ambalo tunataka wanandoa watumie akili kulifikiria, lakini sio hisia. Hisia za wanandoa haziangalii hilo. Hisia za wanandoa zimekaa kwenye mapenzi. Hawa watu ni wapenzi, hawa watu walioana kwa mapenzi. Kinachotawala kwenye ndoa ni mapenzi. Ndiyo maana mwanamke mapenzi ndani ya ndoa yakishakosekana, hata kama ana watoto 10 anataka kutoka, anasahau kabisa kwamba watoto wake watateseka. Kwa nini? Mapenzi hakuna. Mimi nitaishije sehemu haina mapenzi? Na mwanamume pia akishaona mke wake hana mapenzi na yeye, anampa talaka na wala hajali kwamba watoto wake watateseka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mapenzi ndiyo msingi wa ndoa. Watu wasipoyajali haya mapenzi wakajifanya eti wamezoeana, ndoa zinakufa. Ndio maana utakuta watu wakati mwingine wanaachana, anayemwacha mwenzake ana miaka 70, anayeachwa ana miaka 65. Nyinyi mnaachana saa hizi, mnaenda wapi? Mnaachana wakati huu, mnataka kufanyaje? Lakini kila mmoja ashachoka, mapenzi hakuna. Mapenzi yanatakiwa kuwepo ndani ya ndoa mpaka mwisho wa maisha yenu. Si wanasema nini? Moyo hauzeeki. Mtu anataka mapenzi, mwanadamu anataka mapenzi mpaka anakufa. Usianze kusema bana mke wangu. Kuna mzee mmoja kule Tanga alihojiwa akasema walipata pesa zile za kuuza maeneo kule Chongoleani kule. Akaulizwa, wewe pesa zako ulizozipata unafanya nini? Akataja taja mambo, akasema ndo nimesahau jambo moja. Akaambiwa hii jambo gani? Asema na mtoto mchanga. Kwa nini? Asema kwa sababu mke wangu ashakuwa mzee. Yaani mke wako ashakuwa mzee, hahitaji kupendwa tena.
Ni hatari wallahi, unaweza ukashangaa bibi anaomba talaka. Na wakati mwingine yanakuja maswali na mashtaka. Unamuuliza mwanamke una miaka mingapi? Sana na miaka 60. Lakini anamlalamikia mumewe kwamba hana mapenzi. Mapenzi ndiyo msingi wa maisha ya ndoa. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaingiza ndani ya wanandoa. Sasa wanandoa myapalilie mapenzi. Mapenzi yanapaliliwaje? Sote tunafahamu. Nataka kipengele hiki nimalizie kwa sababu naona muda unakwenda sana. Sija nika hii saa 7 tayari na dakika 4. Mapenzi yanakaa kwenye moyo. Mapenzi kama mapenzi yalivyo huko kwenye moyo hayaonekani. Aliyenayo ndiye anajua kwamba ana mapenzi kiasi gani. Anayependwa hawezi kuyaona kwamba mapenzi yale pale mimi napendwa. Sasa anayependwa anatakiwa kuona nini? Anayependwa anatakiwa kuona vitendo vinavyosababishwa na mapenzi. Anayependwa anatakiwa kusikia maneno yanayosababishwa na mapenzi yaliyoko kwenye moyo. Huyu pale ndio atathibitisha kwamba huyu mwenzangu ananipenda kwa kuona vile vitendo vya kimapenzi, kwa kusikia maneno ya kimapenzi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutuacha hivi hivi. Hata kwenye haya Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha. Na sasa hivi watu mapenzi yanafundishwa kila sehemu sasa hivi. Kuna mengine yanavuka mpaka, lakini yako mengine bado yanakaa katika mstari mzuri. Hebu tutafsiri hivi vitendo alivyokuwa akivifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuone Mtume alikuwa anakusudia nini. Katika riwaya zilizopokewa za mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa wake zake, Mtume alikuwa na tabia ya kuoga na wake zake. Watu wanaingia bafuni na mkewe wanaoga. Tena sasa huko kwenye kuoga, sio kuoga tu kila mmoja kakasirika. Hapana. Kwanza wanaoga kwenye chombo kimoja. Chombo kinakaa katikati, mmoja huku mmoja huku. Mikono yao inapishana kuchota maji kujimwagia. Mpaka inafikia wakati wanakuwa kama wanafanya mashindano hivi ya nini, mpaka mke anapiga kelele kwamba nibakishie, nibakishie. Hii kitendo tafsiri yake ni nini? Haya ndio mapenzi Mtume aliyofundisha. Leo ukiuliza wanandoa, mwisho lini kuoga pamoja? Allahumma salli ala Muhammad. Hata wale wazee wale nao pia siku hizi utasikia maji yako huko ushakuwekea. Na kama nyumbani una mabomba yanafanya kazi huko ndani, wewe ndio umekwisha. Sana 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 utaikuta tu taulo imeandaliwa imewekwa hapo basi. Lakini kuna zile nyumba nyingine taulo nazo ziko huko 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 bafuni. Wewe wala uulizwi. Wala uulize, pengine utaambia mbona unanuka kikwapa, hujaoga nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake anakunywa maji kwa kutumia glasi. Akishaiweka chini, Mtume anaichukua glasi, anatafuta ile sehemu mke wake aliweka mdomo, na yeye anaweka mdomo pale pale anakunywa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Sasa hivi chakula kinawekwa juu ya meza, afu kila mmoja anakuja sahani yake anachota, anaenda kukaa na kukaa yeye. Hamna hata kuulizana. Mume hata uulize umekula au mume amuulize mke wake umekula. Na ikitokea mume anauliza chakula, kwani chakula ukiona uko kwenye meza? Hata ile jilsa ya watu kula pamoja haipo siku hizi majumbani. Mapenzi yatakaaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam Mkewe anakula nyama, anaila nyama mpaka anaimaliza, ubaki mfupa mtupu anauangusha. Mtume anauokota mfupa naye analambalamba ule mfupa alioangusha mke wake. Leo wanawake na wanaume ndani ya majumba wanaoneana kinyaa. Yaani mume achukua kikombe alichonyea mke wake chai, anaenda kukiosha afu ndio aweke chai. Hapa kuna mapenzi kweli? Hivi kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini bafuni kwenu kuna miswaki miwili? Ha? Kwa nini mna miswaki miwili mume na mke? Hamwaminiani? Mswaki mmoja hauwatoshi mpaka muwe na miswaki miwili? Kwa nini mmoja asipige, mmoja amekaa anasubiri, alafu mwenzake akimaliza uchukue bila kuosha naye anapiga? Tunaona vitu vya utani. Hivi ndio vitu vikikosekana ndani ya nyumba mapenzi yanapotea. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mke wake anataka kupanda farasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakita goti, anamwekea mke wake paja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, paja la Mtume, mke wake anakanyaga, anapanda juu ya farasi. Wewe mume hata kumfungulia mkeo mlango, unasema hayo mambo ya picha. Mambo ya picha wapi? Mfungulie mke wako mlango. Kuna mtu mmoja alimuuliza shekhe swali, yani swali lilikuwa kama la kutaka kuukejeli Uislamu, kwamba nyinyi Waislamu mmezidi sheria zenu, si wanawake kwenu hawaendeshi magari. Shekhe yule alikuwa kidogo mjanja kidogo, akamuuliza, wewe ulishamuona rais akaendesha gari? Ulishamuona waziri akaendesha gari? Achilia mbali rais, waziri anaenda kazini anaendesha gari mwenyewe, anaenda ofisini. Ulishawahi kumuona waziri anaendeshwa? Huyu ni mheshimiwa. Kwa hiyo akamwambia, wanawake kwetu sisi Waislamu ni waheshimiwa, wanaendeshwa, hawaendeshi magari. Na gari likishasimama, ulishamuona rais gari imesimama akafungua mlango akashuka? Lazima aje mtu kwanza ajiridhishe mazingira yamekaa sawa, ndio amfungulie mlango. Ndivyo wanawake kwetu walivyo. Mume hawezi kumfungulia mke wako, kumwacha mke wako tu afungue mlango atoke. Lazima ujiridhishe kwamba hapa mke wangu anaruhusiwa kushuka, uende ukamfungulie mlango ashuke. Haya ndiyo mambo ambayo yanatafsiri kilichoko kwenye moyo. Mara ya mwisho wanaume kuambia wake zao na kupenda mke wangu, mara ya mwisho lini? Kuna wanawake hilo neno hawajawahi kulisikia. Yaani yeye anasikia chakula kiko wapi, maji ya kuoga vipi, pesa wako nimekuachia kwenye meza, yani vitu kama hivyo. Lakini mume kukusudia hasa kumwambia mke wake, basi hata kwenye message. Wewe ukiandika message, vipi watoto huko? Watoto vipi? Mtoto mkubwa je? Neno uhibbuk linatakiwa litawale katika nyumba zetu. Hili neno nakupenda nakupenda iwe ndiyo wimbo wa majumbani. Sasa ukinyamaza tu mapenzi yako kwenye moyo mwenzako atajuaje? Mwambie. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu kwa ujumla wao, yoyote yule ambaye anampenda ndugu yake katika dini amwambie kwamba mimi nakupenda. Hawa ni Waislamu tu wa kawaida. Je, wewe na mkeo, wewe na mumeo, wewe unashindwaje kumwambia mumeo nakupenda? Tunakaa majumbani mwetu kama vituo vya polisi, ni amri na utekelezaji tu.
Hapawezi kukaa mapenzi. Mwisho inakuja kuwa hayo ndio hayo mazoea, kwa sababu mimi nina watoto nitakwenda wapi? Mama, hivi vitu mnavyovitaja najua kuna vingi ambavyo mnavijua nyinyi watu wazima, lakini natoa mifano ya vitu ambavyo vinatakiwa vitawale ndani ya majumba yetu ili kulinda yale mapenzi yaliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lini baba alimshukuru mama kwa chakula kitamu alichopikiwa? Lini mara ya mwisho baba kamsifia mke wake kwamba mke wangu hijabu hii imekupendeza sana? Lini mama kwa mara ya mwisho alimwambia mumewe, mume wangu asante kwa kutuhudumia hapa nyumbani? Haya maneno hayapo ndani ya familia zetu, na kama yapo ni ndoa chache sana. Lakini alafu cha kushangaza kikubwa sana, huyu mwanamke ambaye haambiwi na mumewe umependeza, akitoka nje anaambiwa umependeza. Akipita barabarani kuna wanaume wapo wamekaa maskani wanamwambia mashallah, mashallah, mashallah. Mkeo anasifiwa na watu nje. Huyu mkeo unamuathiri kiasi gani? Ndani hasifiwi, hapigiwi mashaallah, anaenda kupigiwa mashaallah barabarani. Kuna watu wanapita, ndugu zetu katika imani, wengine sio ndugu zetu katika imani, ndugu zetu katika ubinadamu. Unamuona mtu wa hali yake dhaifu hali, amekaa barabarani anaomba, wakati mwingine hata kama haombi, unaamua na shilingi 1000 unampa. Sikiliza asante na dua unazoombewa na mtu uliyempa 1000. Alafu unajifikiria, mbona nyumbani asubuhi nimeacha 20,000? Sijaombewa dua hizi. Yaani nyumbani kwako umeacha 20,000, pengine wakati mwingine mtu akwambia ziweke hapo. Yaani weka uende. Lakini unampa mtu 1000, ananyanyua mikono hivi kwa Mwenyezi Mungu anakuombea dua. Hebu angalia mtu anavyoathirika na hiki kitu. Hii ni mifano tu michache. Kina mama mnajua mengi, kina baba mnajua mengi. Muhimu ni utekelezaji wa hivi vitu. Mapenzi yaliyoekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ndoa zetu yanatakiwa kupaliliwa, yaweze kushamiri, yaendelee kubaki, yalinde ndoa zetu. Mapenzi ndiyo msingi muhimu unaolinda ndoa zetu. Tuyaenzi haya mapenzi tuliyowekewa na Allah, na watu waoneane huruma. Na panapokuwa na mapenzi, huruma inakuja automatically. Na pia palipokuwa na huruma, mapenzi yanakuja. Maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hawezi kuweka vitu alafu ambavyo havina mahusiano. Angalia kule kwenye dini na tabia, alafu huku mapenzi na kuoneana huruma. Haiwezekani mtu awe anamuonea huruma mtu alafu asimpende. Haiwezekani mtu ampende mtu alafu asimuonee huruma. Vinginevyo watu watakuwa tunadanganyana. Zawadi. Majumba yetu yamekauka, hayana zawadi. Mwanamke amepewa ruhusa na mumewe ya kufanya kazi, anapokea mshahara, wakati mwingine anapokea mshahara mkubwa kuliko mumewe. Hata siku moja mwanamke kuja na shati nyumbani akamwambia mume wangu umekuletea zawadi, huyu mume unamwathiri namna gani? Na kinyume chake, pengine wakati mwingine mke ni mama wa nyumbani, anahangaika na watoto mchana kutwa, ukirudi nguo zimefuliwa, zimenyooshwa, vyakula vimepikwa, vimewekwa kwenye mahotpot, vimekaa kwenye meza, unashindwa kuja hata na kipakti kimoja cha karanga kumletea mkeo. Zawadi haihitajiki kubwa. Zawadi ni kitu ambacho wewe umekinuia, hiki nampelekea mkeo. Chukulie mkeo kwa pipi, mletee mkeo wako nyumbani pipi. Wallahi hizi pipi hizi vizari vina wakati wa matatizo yale vinaweza vikamrudisha mke nyumbani kwa sababu ya pipi.
Kwa sababu amezoea kila mumewe akija anakuja na pipi, mara kesho kaja na chocolate, mara kesho kaja na kipakiti cha karanga, mara kesho kaja sio na kitu gani. Siku mmekorofishana ameenda kwao, siku ya kwanza aoni hakuna pipi, hakuna karanga. Siku ya pili hakuna chocolate, hakuna. Anaaga wewe, anarudi. Anakumbuka. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila mlizofanyiana. Fadhila zikiwepo watu hawawezi kusahau. Jamani, mimi naomba niishie hapa kwa sababu naona kila nikienda mambo yanakuja mengi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azilinde ndoa zetu, atujalie tuyafanye yale ambayo yanadumisha ndoa zetu, ambayo tumeruhusiwa na dini yetu, na tuepukane na yote ambayo yataharibu ndoa zetu na yale ambayo hayaruhusiwi na dini yetu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.